Zekaria sura ya 9 mstari wa 11. Kwa jina la Yesu Kristo ninasoma.
Ndiyo.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Amen.
Andika kuondolewa vifungo vyote kwa agano la damu. Andika kuondolewa vifungo vyote kwa agano la damu.
Amen.
Leo tunakamilisha kuondolewa vifungo vyote kwa agano la nini?
La damu.
La damu.
Amen.
Kwa agano la damu.
Ndiyo.
Na hii damu sio damu nyingine, ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu amesikia habari zako.
Ndiyo.
Yesu amesikia kulia kwako.
Amen.
Yesu ameona kuonewa kwako.
Amina.
Yesu amesikia maombi yako.
Amen.
Leo hii kwa agano la damu ya Yesu, katika nyumba yako, katika familia yako, wote waliofungwa wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kuna nguvu ambayo Yesu anakwenda kuachilia na kuvunja kila vifungo kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Haijalishi waliweka kifungo kwenye uzazi, waliweka vifungo kwenye uchumi, waliweka vifungo kwenye ndoa, waliweka kwenye eneo hilo mahali unapoishi inawezekana.
Amen. Amen. Ndiyo.
Unajua kuna nyumba zina chumolete, kuna nyumba zina mikosi.
Ni kweli Baba. Kabisa.
Hivi unafahamu hilo?
Ndiyo.
Wangapi walikuwa wanajua hilo?
Amen.
Hasa wale unapopangisha nyumba,
Ndiyo.
kuna watu manyumba mengine waliua watu huko ndio wakajenga nyumba, alafu wewe ndio unakaa pale. Kuna watu wengine walitoa kafara ndugu zao akajenga nyumba na wewe ndio umekaa.
Ndiyo. Ni kweli. Hapo.
Kuna watu wamejenga nyumba nzuri, ila anafanya ukahaba, anafanya ukahaba, anajenga. Kwa nyumba yake ina roho ya ukahaba.
Ndiyo.
Ukilala usiku ni mapenzi tu, ndoto za majini mahaba. Umenielewa?
Amen.
Yesu akutoe.
Ndiyo.
Leo kupitia damu ya Yesu unapokaa, Yesu anakwenda kutakasa hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Yesu anakwenda kutakasa hicho chumba.
Amen.
Anatakasa mahali unapokaa.
Amina.
Na anasema anakwenda kuwatoa wafungwa wote waliofungwa kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amina.
Wanakwenda kufunguliwa kabisa.
Amen.
Simama hapo, tunakwenda kuomba. Simama, tunakwenda kuomba. Nyanyua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hujatoa sauti, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Leo kila kifungo kinaondolewa katika maisha yangu.
Leo kila kifungo kinaondolewa katika maisha yangu.
Kila kifungo kinaondolewa katika maisha yangu.
Kila kifungo kinaondolewa katika maisha yangu.
Katika uchumi, sema kinaondolewa.
Katika uchumi, Kinaondolewa.
Katika afya, Katika nyumba, mahali ninapokaa, Kinaondolewa.
Kinaondolewa. Kinaondolewa. Kinaondolewa. Kinaondolewa.
Kwa jina la Yesu.
Kinaondolewa.
Sema kwa damu ya agano la Yesu, ninabomoa kila kifungo kwenye maisha yangu.
Kwa damu ya agano la Yesu, ninabomoa kila kifungo kwenye maisha yangu.
Hebu anza kubomoa, mwambie Yesu, kupitia agano la damu ninayoenda kupokea leo, kila kifungo kinaondolewa katika maisha yangu. Ninapokea ushindi, ninapokea ushindi, ninapokea kibali, ninapokea mema. Mkono wako Yesu unakwenda kutawala. Ninapokea wakati na sahihi, ninavunja kila agano, chochote kilichowekwa kama kifungo kupitia agano la damu ya Yesu. Ita agano la damu ya Yesu, linakwenda kuvunja kabisa, linakwenda kubomoa kabisa kila kifungo kwenye maisha yako. Mkono wa Yesu unakwenda kutawala, nguvu ya Yesu inakwenda kutawala, unakwenda kufunguliwa wewe na watoto wako katika
Itolewe kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine kwenye nyumba zao mamende, mapanya yanakwenda kufa yenyewe. Yenyewe yanakwenda kufa.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hivi ukilala, akija mchawi wewe ndo unatangulia kumuona kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sema kwa damu ya agano la Yesu.
Damu ya agano la Yesu.
Kwa damu ya agano la Yesu.